Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Maono mengi kwa wakati mmoja upoteza maono yote. Hautakuwa na ono hata moja. Na ndio maana leo kuna watumishi wa miaka mingi sana wanatokwa jasho jingi. Akikupa historia yake alivyotumika toka ameanza huduma. Unajua mimi nishafanya kazi pale, nishafanya kazi pale, nishakuwa mchungaji pale, nishakuwa mchungaji pale, nishakuwa mwinjilisti pale, nishakuwa askofu pale, nishakuwa. Sasa ile sio CV. That is lack of knowledge. Umefanya kazi nyingi, at the end unajaribu kuangalia umeaccomplish nini? Nothing. Nothing. Kwa sababu nguvu zako umezitawanya kila mahali. Na sio kwenye huduma tu, hata kwenye biashara. Maono yanayotembea ndio somo ambalo tumetembea nalo toka Februari mpaka leo bado tunaendelea nalo. Ni somo linagusa maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tumekuwa tukijifunza muda mrefu. Ni vitu tofauti tofauti vinavyogusa maisha yetu ya kila siku. Leo tutajifunza sehemu ya 7 ya somo hili, zana 5 za kuwawekea wengine maono yako. Zana 5 za kuwawekea wengine maono yako ili maono hayo yafanyikiwe. Kwa hiyo kuna utofauti mtu tu kuwa na maono na kuyachukua yale maono kuya transfer kwa wengine, kuyaambukiza kwa wengine. Na unapoyaambukiza kwa wengine kuna vifaa unavyotumia, kama vile kama ni dawa unayo mkononi. Sasa dawa mkononi unawezaje kuitoa mkononi uingize kwa mgonjwa? Kuna vifaa utatumia. Wakati mwingine mipira, wakati mwingine sindano, wakati mwingine sijui nini. Kwa hiyo kuna namna na zana ambazo utazitumia ili kuweza kuambukiza maono hayo kwa wengine. Na leo ndio tunaanza na eneo hilo. Zana 5 za kuwawekea wengine maono yako. Andiko la msingi toka katika Habakuki sura ya 2 na mstari wa 2 hadi wa 3. Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Maandiko yanasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Why? Kwa nini ufanye hilo? Ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Unapo transfer maono kwa wengine, lazima uwe na nyenzo, lazima uwe na vifaa vitakavyofanya yale maono ulionayo yanapokwenda kumfikia mtu mwingine, yamfikie kwa urahisi, ayapokee kwa urahisi na aweze kuyakimbiza kwa urahisi. Yakiwa na vikwazo vigumu, ni vigumu sana maono hayo kupokelewa na kutendewa kazi. Watu watapokea maono ambayo wanaona wanamudu kuyafanyia kazi. Ifanye njozi yako iwe wazi, ili aisomaye aisome kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka Ili kufikiria mwisho wake. Kwa hiyo mwisho wa njozi yako, spidi ya maono yako itategemea jinsi unavyoandika hiyo njozi kwenye vibao vya watu. Kiandika hiyo njozi kwa ugumu, maandiko yanasema haitakuja haraka, itakawia kufika. Ukiifanya nyepesi kama maji, itakuja haraka na kuufikiria mwisho wake haraka. Pale mwisho anasema kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. If you share, if you do this, haitakawia. Kwa hiyo tunasema, sijaanza bado kwenye zana ya kwanza, niko tu kwenye utangulizi. Unapokuwa umekamata maono, ni lazima utafute njia ya kuyaelezea maono hayo kwa watu wako. Wewe ndiye uliyeyapokea, wewe ndiye uliyepokea picha ya maono. Maono mazima unayo wewe kama mbeba maono. Yawe ni ya biashara, yawe ni ya uimbaji, yawe ni ya nyumbani, mama wa nyumbani. Maana mama wa nyumbani pia ni maono. Mtu asije akasema sasa mimi mama wa nyumbani sina maono. Hata tu kuwa mama wa nyumbani, that is vision. Hata tu kuwa house girl, that is vision. Hayo ni maono. House girl ni maono. Kufanya kazi kwa mtu ni maono. Na hata kama wewe ni msichana wa kazi, ukiwa na maono katika boksi lako hilo hilo la usichana wa kazi, utasababisha maono yako yapanuke. Sure. Fanya kazi vizuri hapa, utasababisha mpaka bosi wako aseme wow, huyu namuendeleza. Mwakani nampeleka shule akasome Kiingereza. Mwakani namuendeleza. Mimi nilishawahi kuwa na house girl na akafanya vizuri sana sana. Nilikaa naye 14 years, miaka 14. Akawa super. Mpaka nikasema she does not deserve to be a house girl anymore. Nikasema huyu simweki tena kama house girl, namweka kama mwanangu. Simtreat tena kama house girl, nitamtreat kama mwanangu. And I did. Kampeleka akasoma mapishi, shule ya mapishi. Kampeleka nikamlipia ada kabisa. Akasoma. Ili kwamba hata kama siku atakwenda kuolewa, sasa hivi ameshaolewa yuko kwake. Nikasema hata huko atakakokwenda kuolewa akipika, mumeo aseme kweli mke wangu anajua kupika. Lakini mimi nilimpeleka shule. Na sio hivyo tu, yani kwa sababu alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa ni mtendakazi mzuri, yale maono yake ya house girl aliyatumia vizuri kiasi kwamba yakaniconvince mpaka mimi kushawishika kuweza kuyapanua maono yake kutoka kwenye house girl kwenda zaidi ya house girl. Akaanza kushona, akawa sio house girl tena. Kamnunulia mpaka cherehani. Kwa hiyo anaamka asubuhi, badala akishaosha vyombo vyake ta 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 ta, watoto wameenda shule, naye anaenda kazini kwake. Anaenda kufanya kazi zake. Na nikawa namuona nikasema, aha, sasa siku moja nataka baadaye watoto wangu wasio wanaenda shule na school bus. Nataka watoto wangu wawe tu wanaenda na gari. Mimi sina gari nyingi, nitachukua gari moja, hii nitaihesabu hii ya wanangu ya kuwapeleka shule. Kwa hiyo nikapata hiyo idea, nikakaa na mke wangu nikamwambia sasa huyu tunampeleka driving school, shule ya udereva. Akijua kuendesha gari akamaster, nampa gari. Akiamka asubuhi, ameosha vyombo, amepika, ogesha watoto, pakia kwenye gari, wapeleke shule. Anawapeleka shule, anawadrop, anarudi nyumbani, anaendelea na kazi zake, anapika, anafanya nini na nini. Muda wa kufika wa kwenda kuwachukua watoto shule, anaenda shule, anaenda anawapakia, anawapika, anarudisha shuleni. No school bus. Ni home car. That's enough. Nikampeleka driving school. Akamaliza. Huyu Aluna ndo alikuwa anampampa mazoezi mabarabarani huko. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini ni house girl.
Kwa hiyo ndio maana hapa napozungumza maono, watu huwa wanapiga picha, sijui ni mpaka uwe unataka kwenda kuwa mchungaji ndio sasa unahitaji somo la maono. Watu wanapiga picha, sijui maono ni kama unataka kwenda kufanya biashara Dubai ndio unahitaji somo la maono. Everybody, every human being has a vision. Kila mtu, awe anauza magazeti, awe anauza mandazi, awe anatengeneza majeneza, hata watengeneza majeneza pia wana maono. Na kila siku wanatanua maono yao. Mimi niliona fundi jeneza mmoja ka creative, katengeneza jeneza la kisasa. Alafu ndani ya jeneza hilo kaweka redio. Kaweka redio ina mpaka pa kuchomeka flash disk, kwamba marehemu akienda kabulini, wakati wanamfukia mziki ukiwa unaimba, na wanaamini kwamba ataendelea kusikiliza mziki wakati wote akiwa kabulini, nyimbo zitakuwa zinamburudisha. I saw it. Sio kwamba nakuhadisia ya nilisoma, hiyo sio ya kusoma, niliona Kongo. Tukatengeneza jeneza, kawa mbunifu, kaweka pale, wale wadhani wa matajiri anawawekea pale, wananunua na redio yake, wanafunga kila kitu. Very nice. Very nice. Marehemu aende akiburudishwa na mziki. And he's making money. Anatengeneza hela kuliko wale wauza majeneza wa Manzese. Ya maboksi tu. Ya kwake yeye na mziki. Na wanandugu wanataka huyu bwana marehemu wangu huyu aende angalau walizike kwamba hata huko aliko yuko vizuri. Watu wako wao hawajaipokea hiyo picha ya maono, lakini wapo tayari kukusikiliza wewe na kujiunga katika hayo maono ulionayo, lakini wanahitaji waelekezwe namna ya kutekelezwa na kadhalika, kwa sababu hayatekelezwi na mtu mmoja, yani mbeba maono peke yake. No. Maono yanaanza na mtu mmoja, lakini yanatekelezwa na watu wengi. Sasa ili waweze kuyatekeleza, lazima mbeba maono ufungue hiyo picha. Ndio maana point ina topic inasema zana za kuwawekea wengine maono yako yaweze kusambaa, kufika mbali. Unaichukua maono, unayasukuma kwa wengine, unayaambukiza kwa wengine, na wengine wakiyapata, wakienda huko, they do the same. They speak about the vision. Umewawekea. Niliwatolea mfano siku moja nikasema miaka 11 iliyopita nilianzisha VHM. Na wakati nimeanzisha VHM, kila kijiji nilikuwa naenda, kila mission nilikuwa naenda, kila kambi ya maombi nilikuwa naenda. Na nikiwa kijijini nilikuwa nawaonyesha kwa mfano kwamba jamani, tunapoenda kushuhudia tunafanya hivi, tunapofanya nini tunafanya. Mimi mwenyewe niko pale kwenye mstari, kama ni ushuhudiaji na mimi nipo, kama ni maombi na mimi nipo. Why? Kwa sababu I transfer ile picha ya ndani nilionayo, najaribu kuifunua na wengine waweze kuipokea, waone kile ninachokiona mimi, wafanye kile ambacho mimi ningekifanya, au hata zaidi ya kile ambacho mimi ningekifanya. Kwa hiyo nika transfer ile picha, transfer, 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 transfer. Ndio maana leo mimi niko hapa WCC, lakini kuna wengine wako kule Chalinze, wengine kule Morogoro. Kule Morogoro tumemaliza injili, lakini tumeacha timu nyingine. Wiki nzima hii inawafundisha watu mafundisho ya kuukulia wokovu. Waliokoka watu 223 last week. 223 wameokoka. Kwa hiyo tumeacha timu kule Morogoro inawafundisha wale waliookoka namna ya kuukulia wokovu. Alafu timu nyingine imeondoka, iko vijiji vya Chalinze. Toka jana imeanza mkutano kule, mpaka Jumapili watakuwa kule. Na wataacha timu nyingine pale iendelee kuwafundisha wale watu wa Chalinze, wao wakiwa wanarudi huku. Lakini mimi niko huku. That is vision I started. Ni maono niliyoyaanzisha.
Lakini nimeyawekeza kwa wengine, nimeambukiza kwa wengine. Ndio maana nasema maono yanaanza na mtu mmoja, hayatekelezwi na mtu mmoja.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.